Sasa nilikuwa nakuuliza, wewe wataka kuku ziletoka zimechinjwa ama nilete alafu nikulete mtu wa kuchinja? Vile ni nyingi. Ndio nilikuwa nataka uniambie. Sawa, dakika moja tutaongea na kupigia. Sasa karibu.
Mama.
Sasa wewe, kwani ulitoka saa ngapi?
Si unajua nilikuwa na client wa asubuhi na alikuwa na travel, so lazima ningeenda asubuhi.
Na sasa kama ulitoka mapema, si mtu usema ametoka.
Lazima ningempelekea hizo na nimshughulikie.
Kama lazima ungemshughulikia.
Tu.
Na sasa huwezi vaa si mtu vaa at least unavaa nini kana joto.
Aka ndo ningeshika tu asubuhi tu nivae, lakini at least ndio unaona iko warm.
Usiwe hivyo.
Sawa.
Wewe unajua sasa kama ningeenda kwa kitanda yako nikukosa si ningekuwa na wasiwasi.
Ungekuwa na wasiwasi sana. Ni vizuri kujituma anyway. Nime deliver viatu pea 4.
Oh, ndio usimkose.
So hii ndo nimemanage kuget.
Ni zangu hizi.
So ulikuwa umeniambia uko na shida ya do ya kale kamjei na lazima ungemalizia. So hii ndo nimemanage kuletea leo.
Hey. Ulikuwa umekunywa chai?
So unajua nilitoka na haraka. So singe take break hiyo time.
Unajua sasa lazima mtu ajitume. Ukitoka huwezi rudi vile ulikuwa.
Enyewe mama.
Nikutengezee nini?
Anything, kitu yote tu yenye iko.
Na kitu, si ndio?
Ndio mama.
Wacha
Sawa. Hapo kwa mjengo tu unaweza anza kupigia mafundi sasa hivi wakama washughulike ndio tujue ni aje.
Ni nini una wasiwasi hivi? Na haraka haraka.
Si wasiwasi.
Wacha haraka, wacha speed, mambo ni pole pole na wewe mtoto wangu.
Si wasiwasi. Sawa sawa. Aya, wacha nikifika base nitakushtua. Wazi.
Baba. Karibu karibu. Sasa ako kachai ni moto.
Karibu.
Unajua ile baridi ulikuwa nayo ya asubuhi ukitoka, ukinywa hiyo chai unakuwa uko sawa.
Sawa sawa.
Sasa habari ya viatu ulisema nini?
Viatu tulisema lazima tubuy. Si you still unavaa number 6? Namba kujenga kama pea 4 hivi. Pea 4 ziko fiti.
Wow.
So bado kuna two dresses nimekushikia, nilikuwa nimebuy hapo hivyo, nimepimisha.
Haya. Ah, mama.
Madera utapata mingi.
Habari zenu? Gich ni aje?
Fiti fiti.
Uko poa
Niko fiti. Ndo kurauka.
eh? Bana ndio narauka lakini venye nasikia sijui kama nala vibaya. Hii side. Mama, alafu hiyo room yangu. Sijui ama ni mimi sikufunga curtain maumbu. Ai, zimeniumanga, zimeniuma sana usiku.
Na mbona huwezi kuku zikula wewe mwenyewe?
Ah, mama mtu hawezi uma umbu. Bro, naona pia uko ready kutoka nini?
Mimi ndo natoka job manze.
Sahi?
Yeah.
Kwani saa ngapi? Sawa. Kabreka kameisha ama ni?
Ah, wewe. Hebu rudisha hiyo sausage hapo. Rudisha hiyo sausage hapo.
Mama, lakini suni brother yangu sina.
Nimekwambia nini?
Mama, si hata nishashika.
Hebu irudishe hapo. Weka chini. Hey, hebu irudishe hapo. Ni nini?
Tulie tu manze.
Wewe,
Makelele asubuhi.
Mam, nikuulize, na ni asubuhi, sijakunywa chai. Kwani nikiuma ina ni huu ni brother yangu, shida iko wapi?
nani amesema kuna shida? Wewe ununua vitu hizi kwa hii nyumba?
Nini mleta kwa hii nyumba?
Ushawahi?
Sasa hata brother yangu mdogo akisema hivyo mam, hiyo si poa. Na ukweli vile tunaishi hapa to be honest mam, to be honest. Gicha hata unajuanga. Kwa hii nyumba every day mimi vile natoka hivi nje kenye nenda nipate mam, sikosangi kujingia hivi na kabege ka kila siku. Iwe ni cabbage, ile kitu mimi upata nyanya, bebe, kuleta.
Vile hii nyumba wana sungura, si ndio? Wewe ulete ni sungura ngani ulete hizo nini? Kuna sungura hapa?
Sisi ndio kula hizo vegetables.
Hey.
Mama, relax tu.
Mam, sasa lakini asubuhi sasa ni mambo gani mama asubuhi?
Si mati asubuhi, hata kama ni usiku. Wacha nikwambie kitu kimoja, unanibeba vibaya sana wewe. Na hizo ndevu zako. Hizi nyasi zako umejaza hapo kwa mdomo. Unawezi zikata.
Mam, kama ni story ya sose basi nimeacha. Sasa kuna ndevu hata ina makosa.
Si mambo ya sawa.
Si hata budangu ako na ndevu, si ndio hizi zake? Na mimi niko na ndevu. Na hata baba yetu alikuwa na ndevu. Sasa makosa iko wapi?
Wewe budako, bwanangu. Bwanangu hakuwa mjinga kama wewe. Tafadhali. Hakuwa mjinga, hebu toka uende.
Mam, sasa hii sose moja niko hata sijauma sose ndio imefanya.
Si ati imeleta, toka uende. Ni nini wewe?
Na hiyo nini yako unaacha pale kwa mlango ukiingia. Hata sijui ni mtoto wa nani, ulitoka wapi? Muone. Sasa so hizi sausage za nini? Kula sausage. Umesikia vile nimekwambia? Na usirudi na hizo nyasi ziko kwa mdomo.
Ai, najua ni mapema sana manzi kuanza kelele.
Si kelele, unajua huyu lazima ambiwe ukweli. Wewe kula ni nini sasa wewe? Sasa unashindania na yeye.
Tumesema hizo dera zitaletwa na hizo viatu at least pair nne, si pair nne ziko poa.
Habari yako?
Salama sana afande.
Nisaidie DL yako tafadhali.
Habari ya kazi afisa?
Na mzuri sana.
Ehe, mnafanya kazi safi sana, mnafanya kazi mzuri sana, nafurahia.
Asante.
Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Uko na watoto? Hata kama hatabariki watoto wako watabarikiwa.
Okay.
Eh.
Ah, sawa.
Nimetoka kwa barabara inafunguka kabisa, mnafanya kazi mzuri sana.
Barabara hata sisi tunatengeneza ni wa China, sisi ni kulinda tu barabara.
Salimia mwenzako pale.
Sawa sawa.
Ndio.
Wewe safiri salama.
Nashukuru, nashukuru afisa.
Okay.
Haya.
Maji fresh. Maji fresh. Watu wanaweza kata na pesa yako. Unamuuzia maji hataki kunilipa. Maji fresh. Maji fresh 30 bob. Maji fresh. Maji fresh 30 bob. Maji fresh. Maji fresh, maji fresh. 30 bob maji fresh. Oya, acha nikam. Acha nikam, nakam, acha nikam. Na jana nilipita hapo huku area bro.
Hey, mbona bana.
Hey, manze Gijo.
Inakuaje bana?
Kwani imekuaje tena?
As unajua venye tuliachana lazima ningepita mtaani kabla nitoke maadhe nini nini.
Oh. Oh, lakini saizi yako sawa.
Eh. Ah, kuko fiti?
Mhm.
Rada huko hivyo.
Ah, mambo safi pale. Ni kuingia kuchapa mambo na tunatoka nayo nayo tu.
Usha confirm ma CCTV hivi?
Nielewe pale mambo iko sawa. Tunaingia tunachapa mambo wako chini manze hawajainuka bado.
Sawa, shika basi, wewe ndo unacheza na hii. Sisi tunafika hapo tuchangamke, manzi tuingie.
Ah, nicheze na hii. Haina noma.
Wazi.
Haraka haraka tuchape.
Sawa, sawa ina mambo.
We mzae ni nini? Eh bana. Umeniweka sana bana. Umeniweka bana. Faster faster nachelewa. Ah, vipi wewe unaniweka hivi man? Nini bana? Mabi biashara.
Eh.
Cheza cheza alafu rada.
Kama mali ya sababu.
Mali vipi hata wewe ndio umeniweka.
Eh, tiki tiki na. Alafu ziko kama za ile round ingine ime.
Mali ni safi. Unajua mimi mali yangu iko inaenda shule.
Sitaki unipatie mali yote.
Ah, wewe unajua venye uko inaweza.
Hiyo ndio iko yote hapo. Ndio.
Ziko vizuri.
Asi unajua tu kawaida.
Ah, mimi najua sijaujaniangusha.
Awe tutachapiana poa.
Haya, fiti.
Habari customer, naweza kusaidia aje?
Mzuri. Huwa nataka kuwithdraw
How much?
90.
Unfortunately, huwezi toa 90 all at once. Lazima utoe 70 alafu utoe 20.
Ni 90 bob.
Shillings. Uko na ID?
Leo lazima nitumie ID. Sina, lakini nimeshika kwa kichwa naweza kupatia.
Bila ID siwezi kusaidia.
Nisaidie tu, ni fair.
Very customer.
Mzuri sana.
Naweza wasaidia aje?
Naweza withdraw.
Uko na ID?
ID iko. Withdraw 5K ni how much?
Withdraw 5K ni 60.
Cheki madam iko hivi. Weka hii ganji yote wekelea hapo hivyo.
Aki, imagine ni place yangu ya job.
Faster faster manze, hii ganji ekelea hapo juu. Sawa. Na hiyo phone hapo hivyo. Lete hii.
Aki, hii ni ya job.
Ucheze chini, relax madam, sawa.
Now smile. It was nice doing business with you. Tutarudi. Asante.